Inakuwa ni changamoto kubwa sana kukubali mtoto wako ama mtoto ambaye unapenda ama nini, ati huyo mtoto ameshikwa na diabetes.
Nothing beats that night when I took the sugar and got such a crazy reading. I mean, the emotions were crazy. I think I even dropped the glucometer.
Type 1 diabetes is as a result of the pancreas failing to produce enough of a hormone called insulin. It is common in children compared to adults. According to the Kenya National Diabetes Strategy Report, type 1 diabetes accounts for 10 to 15% of the population that is living with diabetes. However, with the increasing burden of diabetes in Kenya, type 1 diabetes needs to be taken into consideration. Baadhi ya dalili za ugonjwa huu kwa watoto ni uchovu haswa wakati wa mchana, kwenda haja ndogo au kukojoa kila mara, kupunguza uzito bila sababu, kuhisi kiu kila mara, au kuwashwa kwenye sehemu za siri. Now, if managed well, and this is through early testing, management and awareness programs, there is hope for those living with diabetes. Thank you so, so much for joining us this evening on Uliza Daktari. I am your host, Dr. Lauren Mengesa, yani Daktari wa Kina Mama. And this evening, we are talking diabetes type 1. Now let's listen in to a case study.
I'm type 2 diabetic. It came with Sam's pregnancy when I was about 5 months. It was quite devastating, I think, during that time, and the level of anxiety, I think, up to when I got the baby was quite crazy, but he turned out okay. So when he was at about, I think, 10, one time he came from school and he was eating a lot and he was drinking a lot of water. So I thought that was a bit weird. And he kept eating and eating and eating. So I decided randomly to just check his sugar. And his sugar was very high. I think it was 29 point, which is extremely high because the range is 4 to 8.
Kama mimi ili nijue mtoto wangu ako na type 1 diabetes, she was urinating, kwenda kwa haja dogo dogo mara mingi, ana reduce weight kwa njia ambayo unaona haistahili, and yet she is taking huge chunk of foods, balanced diets, but there is no change. Nikasema acha nimpeleke hospitali kabla akule ili nijue her sugar level. In our family they have type 2 diabetes. It was not hereditary. Nikajua kumbe hata mtoto ambaye amezaliwa hiyo siku anaweza shikwa na diabetes.
Zungumzia ugonjwa wa kisukari cha aina ya kwanza. Mtaalamu wetu yuko hapa. Jina lake ni Dr. Eric Njenga. Now, Dr. Eric Njenga is a consultant physician and also an endocrinologist. He's a senior faculty at the Aga Khan University Hospital and practices there as well. Now, of importance pia daktari ako kwa Diabetes Management Information Center. Now, this is important because this is what provides services for patients with type 1 diabetes, and we're going to get into details with that. And he is also part of the Kenya Diabetes Study Group. Na hawa ndio ambao wanatengeneza guidelines of all the things we're doing to manage diabetes type 1. Na mgeni wetu kweli leo alialikwa na akaalikika hadi dress code akamakinika. Karibu sana Daktari Njenga.
Asante sana.
Okay, so we have just been discussing about type 1 diabetes and we're looking at the stories from the parents.
Yes.
What has your experience been dealing with parents as they discover this diagnosis for their children? What reactions do you get?
Okay, good. So I think the key thing I want to highlight first is that people have to understand there are different types of diabetes. Let's start from there. Kama tumesema tuna ugonjwa wa kisukari aina type 1, which we are dealing with today, type 1 diabetes. Lakini pia tumesikia about ugonjwa wa kisukari type 2, and that's type 2 diabetes. Lazima tu see that we let's look at the difference between this.
Tofautishe.
Tujaribu kuona utofauti kati ya hizi mbili. So ugonjwa wa kisukari type 1 hiyo inasababishwa na mtoto kuwa na maumbile tofauti, na sasa anapata chembe chembe zinatolewa kwa mwili ambazo zinaenda katika kile kiungo kinachotoa insulin ambacho kinaitwa pancreas ama kongosho kwa Kiswahili. Alafu sasa inaanza kuharibu hizo seli za kongosho. Kuna aina mbili ya seli kwa kongosho, kuna ile inaitwa alpha cells na beta cells. Zile ambazo zinazotoa insulin zinaitwa beta cells. So hizi chembe chembe zinaenda kwa hiyo beta cells, zinaziharibu, na sasa hiyo kongosho haiwezi kutoa insulin.
Insulin ya kutosha.
Insulin vile tumesikia ni muhimu sana sababu inatoa Inatusaidia kusafirisha sukari. Tukishakula chakula kinasiagwa, alafu sasa inakuja kwa mishipa ya damu na hapo inapatikana kama glucose. Alafu hiyo insulin inasababisha glucose kuhama kutoka mishipa ya damu hadi kwa seli, ndio seli ziweze kufanya kazi zao, kutusaidia kufanya kutembea, mazoezi, kukua watoto, ubonge kufanya kazi na vitu vingine, na pia zile ambazo seli zimedhoofika ama ziko na shida zinaweza tengenezwa na glucose. So glucose iko na umuhimu sana kwa mwili.
Kwa mwili yetu.
So kwa watoto tumesema ni autoimmune, okay? Lakini kwa type 2 hiyo sana ni what we call lifestyle diseases, yeah? Ama magonjwa yanayokuja na vile tunavyoishi. Kama kilo tumeongeza sana, mambo ya pombe, mambo ya sigara, na pia type 2 tunaona pia inapatikana kwa familia. Na hiyo ni tofauti sana
Kati ya type 1 na type 2.
kutofautisha kati ya type 1 na type 2. Tuseme kama mamangu ako na ugonjwa wa sukari, basi mimi niko na hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari asilimia 25. Kama wazazi wangu wawili wako na ugonjwa wa sukari, ni hatari yangu ni asilimia 50, unaona? Lakini ni tofauti, si kama maumbile ya ugonjwa wa type 1. So na pia ni vizuri kuelewa hata leo Kenya, katika nchi yetu ya Kenya, sisi tumefundishwa kuwa madaktari wa sukari na mimi nafanya kazi na watu wakubwa. Na ugonjwa wa kisukari aina type 2 inapatikana katika watu wakubwa.
Watu wakubwa zaidi.
Lakini pia tuko na wale madaktari wako specialize na kuangalia watoto. Kama vile kuna wale wanaangalia watoto wanaitwa pediatricians.
Pediatric.
Katika sehemu yangu ya sayansi tuko na wale wanaitwa pediatric endocrinologists. Na wako wengi sana hapa Kenya, wanafunzwa katika vyuo vikuu vyetu, University of Nairobi, Aga Khan University, na wako sehemu zote za Kenya. Katika hospitali za serikali utapata kuna specialist ana deal na hii ugonjwa wa kisukari. Na ni muhimu sana tuanze hapo kwanza. Mtoto akipatikana na huyu ugonjwa wa kisukari anajua kuna center inaitwa DMI, Diabetes Management Information Center, na anaweza pata usaidizi katika hospitali ya serikali kama ni Coast General, kama ni Mama Lucy, kama ni Kenyatta, na kuna specialist anatibu watoto ambao kuna ugonjwa wa kisukari bila malipo. Tuanze hapo kwanza. Okay? Lakini kama ni mtu ako na ugonjwa wa type 2 kisukari ama kisukari aina type 1, mtu akipatikana ugonjwa kwa mara ya kwanza kuna mshtuko. So mzazi atakuwa na mshtuko.
Lazima.
Hata mimi mwenyewe kama mtu ako na ugonjwa kisukari type 2 nitakuwa na mshtuko, si ndio? So mara ya kwanza ni kufahamu. Kwa sababu kubwa tukisema ugonjwa wa kisukari type 2, kuna watu takriban 70% wanatembea duniani na hawajui wako na ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa kisukari ndio inachangia sana asilimia kubwa ya vifo duniani kwa sasa. Na pia inachangia asilimia kubwa kwa sana magonjwa ambayo tunaita magonjwa yasiyo non-communicable diseases, yeah?
Infectious, non-infectious.
So inachangia asilimia kubwa ya magonjwa haya. So ni muhimu sana kwa kwanza watu wapimwe. Na ni muhimu pia kujua pia unaweza pata ugonjwa wa kisukari aina type 2 na hauna dalili. So pia ni kitu kingine muhimu kujua, na ndio nasema kuna watu wengi wanatembea duniani na hawajui kuna ugonjwa wa kisukari.
Na hawajui, hawafahamu.
So hiyo mshtuko itakuja. Lakini kitu muhimu, ukiwa na sukari yako iko juu, enda kwa kituo cha afya. Uone daktari kwanza, ndio aweze kukusaidia. Kama iko juu sana, itabidi labda ulazwe ama uwekwe maji, upatiwe insulin, ndio sukari iweze kuja chini. Na kutoka hapo tutaweza kujadiliana. Sasa kama wewe ni mtoto uko na ugonjwa wa kisukari aina type 1, hapo tu suluhisho ni moja, sindano, insulin.
Sawa.
Hakuna tembe tunaweza tumia sehemu hiyo.
Sindano.
Hakuna vitu kama keto diet ama vitu. Kuna tunafanya kazi na nurses wanaitwa nurse educators, lakini kile tunachotumia kutibu ugonjwa wa kisukari aina type 1, hakuna dawa nyingine, ni tu insulin, ila insulin, hakuna dawa nyingine.
Ila insulin.
Ugonjwa wa kisukari type 2 tunaweza kutumia tembe, tunaweza kutumia insulin kulingana na vile sukari imepanda. Kama sukari iko juu sana, basi tunaenda tunatumia insulin kwanza, tunachanganisha pamoja na tembe saa zingine, na baadaye tunatoa insulin na tunabaki na tembe. Na kuna wale wanafanya Mazoezi, wanaweza kupunguza kilo, wanakula vizuri, na mwishowe pia tunaweza kutoa dawa, lakini hiyo lazima ifanywe na mkijadiliana na daktari wako. Na pia hata dawa zikitolewa, lazima bado uendelee kuangalia sukari yako, lazima uendelee kuona daktari na kufanya vipimo ili kujua hasa ugonjwa wa sukari iko in remission, ile tunaita remission.
Naam, daktari. Pia nyinyi mmealikwa, tunaomba maswali yenyu kwenye nambari yetu 22422. Please SMS us, engage us on our socials on Uliza Daktari and on Daktari_Mengesa. Leo tunataka kusikia, je, unajua mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari type 1 ama wewe ni mmoja wao na mmeweza kupata hizi services daktari anaongelea? What is your experience? Jamani, ongeni nasi, tungependa kuwasikia. Now, kama daktari wa kina mama, mara mingi tunaona wale wao wanapata ugonjwa wa kisukari wakiwa na ujauzito.
Yes.
Je, kuna what is the risk ukiwa na mimba na ule mtoto ambao utajifungua, risk yake ya kupata ugonjwa wa kisukari ni nini? What is the association?
Swali nzuri sana hapo. So tumeona sasa ugonjwa wa kisukari aina type 1 kwa watoto, ugonjwa wa kisukari aina type 2 kwa watu wakubwa. Sasa kuna ugonjwa wa kisukari inayopatikana katika mimba. Ni ugonjwa wa kisukari wa ujauzito. Sasa so hiyo inapatikana sana sana katika kutoka wiki 24 na wiki 25 na 8. 24 na 28. So hapo tunafanya vipimo hospitalini, na ni muhimu sana kila mama anapokuwa mjamzito lazima aende kwa kituo cha afya ndio apimwe sukari. So kwa kwanza anaanza ile trimester ya kwanza, wanaangalia sukari kama iko kwa mkojo. Kuna wale mama tunapata wako na sukari kwa mkojo katika ile trimester ya kwanza, yani zile wiki 12 za kwanza za mimba, ama hajafika wiki 20. Hiyo inamaanisha huo mama alikuwa na ugonjwa wa kisukari lakini hakufahamu ana ugonjwa wa kisukari kabla hajapata hiyo mimba. So unaona? So sasa hapo hiyo ni tofauti na hii ugonjwa mwingine inaita ugonjwa wa kisukari wa ujauzito. Huo ni mama alikuwa anatembea kama wale asilimia takriban watu 70 duniani hawajua kuna ugonjwa wa sukari, lakini wanaendelea sababu hana dalili za sukari. Lakini akapata mimba, akaenda kwa kituo cha afya, akapatikana akona sukari kwa mkojo, akapimwa sukari iko juu sasa. Sasa hiyo ni tofauti. So hiyo ni mwanamke alikuwa na sukari, amepata mimba, na pia lazima huyo tumchunge vizuri sana kwa sababu mtoto ana maumbile yake yakiendelea kutengenezwa hizo wiki kwanza za 12, hapo ndio kuna shida kubwa sana. Sababu anaweza pata zile zinaitwa malformations za moyo, na hapo ndio tunahofia sana.
Mapema.
So mama kama huyo lazima atunzwe vizuri sana, angaliwe kwa kimakini. Tunafanya picha, uchunguzi wa ultrasound wiki ya 20 kuhakikisha hakuna malformations kwa huyo mtoto, na lazima kila mwezi aonekane kwa kliniki ya daktari.
Mapema.
Na pia zile target tunaweka za reading za sukari, hiyo kipimo ya sukari ni tofauti katika mimba kutoka ule mtu ambaye yuko na ugonjwa wa kisukari aina type 2. So targets ziko different. Kwa mfano kwa mama ambaye yuko na mimba, target yake asubuhi akiamka, namwambia lazima sukari yako iwe chini ya 5.3. Lakini mtu ambaye yuko na kisukari type 2 nitamwambia wewe target yako ni chini ya 7, 5 to 7.
5.3. Aha.
5 hadi 7 kisukari aina type 2, mimba 4, 5.3. Unaona hiyo difference. Na pia ule mama tunapima baada ya saa moja. Pande ya kisukari type 2 baada ya masaa mawili. Masaa moja baada ya kula, sukari ya mama ambaye ako na mimba lazima iwe kati ya 4 hadi 7.8. Huu mwingine wa kisukari inaweza fika mpaka 8, saa zingine hadi mpaka 10. Unaona kwa mimba
Shikilia pale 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 daktari, naona mambo ni mengi, msitie kitimtimu.
mambo ni mazito.
Tunarudi hapa hapa. Tulieni pale pale. We are going on a short break and we'll be right back. Please send in your questions as we wait.
Yeah.
Karibuni tena Uliza Daktari. Tuko hapa na Dr. Eric Njenga na ana mambo mengi ya kufundisha leo. Na tulikuwa tunazungumzia mambo ya ujauzito na diabetes, na of course lazima tusisitize kabla hata ya kupata ujauzito ni muhimu kuja kuona daktari wa kina mama ili uweze kupimwa, tujue kiwango chako cha sukari kiko wapi. Maanake kuna zile sehemu ambayo tutawaambia hata kwa hapa msipate mimba kwanza, ngoja kwanza we control the sugar before you even conceive. Na tena kuna pia yale mambo ya kuzingatia after mtoto hata ashazaliwa.
Ashazaliwa.
Daktari, tungeomba utuongezee pale.
So hiyo ni muhimu sana. So So mama ambaye ako na kisukari cha ujauzito, mpango wa usimamizi wa afya yake itakuwa tofauti kutoka mama mwingine ambaye anapitia kituo cha afya. So lazima angaliwe kila mwezi. Nimekuambia target za sukari zake ziko tofauti. Anapatiwa kitabu, anapatiwa glucometer, anarekodi sukari yake. Tunajaribu at least apime sukari mara 6 kwa siku, kabla hajakula kitu chochote na saa moja baada ya kula anakuja nayo rekodi. Nafanya hiyo uchunguzi wa ultrasound kuangalia mtoto anaendelea vizuri. Kwa saa zingine mtoto labda hakui vizuri na anazaliwa akiwa mdogo, ama mimba inaweza kuwa inakuja kabla muda hujafika, premature labor.
Anaendelea vipi? Labor.
Ama saa zingine mtoto ana sababu ya sukari kuwa kwa wingi anakuwa mkubwa sana.
Na kwa mkubwa zaidi kilo.
So mtoto akizaliwa akiwa na kilo zaidi ama ratili zaidi ya 4, lazima ushuku kuna ugonjwa wa sukari kama haikupatikana. So tunataka tuhakikishe tunaangalia mama vizuri mwezi kwa mwezi, na tunafanya kazi na daktari wa gynecologist, na pia unahusisha wale daktari wa watoto, sababu huo mtoto akizaliwa unataka akisha zaliwa anaangaliwa vizuri ndio kuhakikisha sukari yake isianguke, ama asikuwe na shida zingine, angalia vizuri hakuna malformations na vitu kama hizo. Na akizaliwa kabla wakati hujafika, sababu hawa mama hawafiki wiki 40, wanazalishwa mapema wiki 37 hivi.
Mapema.
So labda huo mtoto atahitaji kusaidiwa na steroid ili mapafu iweze kuwa na nguvu kusaidia mtoto kupumua. So ni muhimu sana tufanye kazi pamoja.
Okay. Tuna simu daktari kidogo.
Yeah.
Kosgei from Kapsabet, hello.
Hello, uliza daktari.
Hello.
Yeah.
Karibu uliza daktari.
Yeah, ni Darius Kipkosgei kutoka Kapsabet. Ningependa kuuliza hii dhana kwamba mtu akitumia sukari kupita kiasi inaweza sababisha ugonjwa wa kisukari, je, ni ukweli?
Dawa gani hiyo?
Anauliza kama mtu anatumia sukari mingi, yani kama kwa chai ama sweet things ukiongeza kwa mingi kama inaweza sababisha ugonjwa wa kisukari.
Oh, okay. Yes. Yes. So tumesema ugonjwa wa kisukari aina type 2 ni ugonjwa wa lifestyle. So yeah, ukitumia sukari nyingi sana, ukikula vitu ambazo ziko na carbohydrates, starch nyingi sana. So chapati, mchele, chips, hizi vitu zote.
All the good things.
All the good things, ile vitu zinaita good things of life. So hizi zote ukikula kwa wingi, basi hiyo hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari iko juu sana. Na kwa watoto hasa lazima tuwafundishe kama wazazi kunywa soda sana, lazima wazoee kunywa maji. Lakini mkiwa na juice kwa fridge saa zote, mkiwa na soda kwa fridge saa zote, processed foods ni so hawa watoto pia hata ile unampakia kwa break, hakikisha kuna mboga, kuna matunda hapo.
Processed foods tena.
Na hizi junk food pia kwa watoto pia zinasababisha waongezeke kwa kilo, alafu mwisho wanapata ugonjwa wa kisukari mapema sana. Sasa tunaona ugonjwa wa kisukari watu wanaingia hata na miaka 28, 30, na tulikuwa tunaona huyu ugonjwa kuja watu wakiwa na miaka 50, 60. Lakini sasa tunaona sababu watoto wanakula chakula ambazo si nzuri na ziko highly processed na ziko na starch nyingi sana, na pia wafanye mazoezi, sababu sasa kwa shule zetu sasa tuna playground nzuri.
Basi.
Sasa tunaishi kwa estate, mambo ya security, mtoto atachezewa wapi? Masaa nyingi kwa traffic, so ile masaa ya kucheza pia imepungua. Yeah, so kula sukari kwa wingi definitely italeta ugonjwa wa sukari.
Imedidimia, sawa daktari. Lakini si aina ya kwanza. Haya, kuna swali hapa ambayo daktari ameguzia, mtoto kuzaliwa na weight ya 4 to 5 kilos ina indicate signs za diabetes. I think daktari amesema hapa ukipata mtoto ambaye kilo zake zinazidi 4, then you are high risk.
Yes, lazima tushuku kuna ugonjwa wa sukari
Yeah, lazima tushuku na lazima upelelezwe hata baada ya kujifungua.
hata baadaye. Yeah.
Normally 6 weeks after tunafanya test.
Yes, yeah. Na kitu kingine muhimu, mama ambaye anashinda akipoteza mimba saa zote.
Basi.
Hiyo ni kitu tunakosa kama madaktari saa nyingine. Ukiona mama anashinda akipoteza mimba, jiuliza kwa nini mama huyo anapoteza mimba mara nyingi, kwa sababu gani? Mimba, umepoteza mimba 2, 3, 4, kwa sababu gani?
Aha.
Unapata ni sukari. Na kuna mtu hajapima sukari wakati huo.
Basi. Tuna simu kutoka Wangare. Hello Wangare.
Hello.
Karibu uliza daktari.
Nilikuwa nauliza ni Wangari kutoka Mai Mahiu. Wakati nilipata ujauzito hiyo miezi za mwisho kutoka miezi 5 hapa niligunduliwa niko na sukari. Na after kujifungua mtoto kupima sukari ikakuwa yangu imepungua na pia mtoto hana. Alikuwa 3.8.
Okay.
After hapo nimekaa sukari imenirudia na nimekuwa nikitumia Glucoment.
Okay.
So nilikuwa na nimesikia daktari akisema ati kwetu hakuna mtu ako na sukari, so ni kama ni yangu ni type 1.
Okay.
Na nimesikia kama daktari ameelezea type 1 hutumii dawa, unatumia sindano.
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 Okay.
So hapo ndipo sijaelewa vizuri, ndio nilikuwa nataka kuelewa.
Okay. Hiyo ni swali nzuri nzuri sana. So ameleta kitu muhimu sana. Mama ambaye amepata ugonjwa wa kisukari kwa ujauzito, akishafunguliwa ni lazima arudi kwa clinic, haswa labda wiki 6 baadaye or at least miezi 3 baadaye. Apimwe tena. Anaweza kupimwa sukari kabla hajakula kitu asubuhi, hiyo tunaita fasting blood sugar, ama kuna kipimo kingine tunaita HbA1c, hiyo ni inaangalia asilimia, tunaangalia kama imezidi 6.5, 6.5, ama kuna test ile haswa tunafaa kufanya inaitwa 75 gram oral glucose tolerance test. Hiyo ni test mtu anapatiwa sukari, alafu tunaangalia sukari ukiwa hujakula fasting, baada ya saa 1 na baada ya masaa 2. Hizo zinafaa kufanya baada ya kujifungua, ndio tuweze kujua hiyo ugonjwa wa kisukari ulikuwa nayo kwa ujauzito imeenda ama bado inaendelea kuenea kwa mwili yako. So baada hiyo hata tukisema ishaenda, lazima urudi kwa kituo cha afya at least mara 2 kwa mwaka. Okay, ndio wapime tena. Sababu kile kinafanyika, unapata ulifungua mimba miaka 2 iliyopita, alafu baada ya miaka 2 umeendelea na maisha, alafu siku moja unapata unaanza kuchoka, unakojoa sana, unaangalia sukari iko 20. So mama ambaye amejifungua lazima ajue niishi maisha nzuri kuhusu mazoezi, kukula vizuri, sababu hatari yako kupata ugonjwa wa kisukari aina type 2, si type 1, aina type 2 ni zaidi ya asilimia 30 hadi 50 maishani mwako.
Aina type 2.
Yeah.
Takushikilia hapo hapo daktari, maanake nataka tuzungumzie dalili za huu ugonjwa, symptoms, na kuna maswali hapa mawili.
Okay.
Good evening daktari, my name is Paul. My son is 11 years old. He's always complaining of severe headaches for quite a long time now. I give him painkillers and this is recurring. Is it normal? Sami naye anauliza from Nairobi, symptoms za kisukari ni gani ili nijue kama niko na huu ugonjwa? Swali nyingine, hi doc, I usually urinate so much at night and also experience itchiness in my private parts which later goes away on its own. Could this mean that I have diabetes? Da swali nyingine, hi daktari, je, kama uko na dalili zote na upimwe upatikane hauna diabetes, shida inaweza kuwa nini? Sasa ningependa tuguzie, maanake leo tunataka kufocus sana sana kwa type 1.
Okay.
Ni dalili zipi haswa tutapata na kwa watoto? Alafu kumbuka hawa watoto pia ni watoto wanaenda shuleni, wanakaa na walimu. So wakati mwingine ni walimu pia wanaweza kuona dalili hizi.
Okay, yeah.
So what are the things for the parents to look out for, and at school what can we do?
Yeah. Na nataka kwanza, na ni kitu muhimu sana, hizo swali ni nzuri sana sababu tumesema ugonjwa wa kisukari aina type 2 watu wengi saa zingine hawapati dalili. And it's called a silent killer. Lakini kwa watoto hizi dalili ziko na hakuna mzazi ama mwalimu hataweza kuzigundua. Lakini tuone hizi ni dalili gani. So mtoto tuseme amekuwa vizuri, aliacha kufanya bedwetting ama kukojoa kwa kitanda, alafu ako na miaka 13 ameanza tena kukojoa kwa kitanda. Dalili moja. Mtoto sasa haoni vizuri, anachoka sana. Mtoto anapoteza kilo sana. Unapata mtoto amepoteza kama kilo 20 kwa miezi 2. Najiuliza nini imefanyika hapa? So infections za mkojo zinakuja sana. So kukula sana, yeah?
Appetite.
Alafu anapata homa sana, yeah? So hizo kupata fungal infections, unaangalia katikati ya vidole, sehemu za siri kama vile ulivyosema. Na pia ubongo hata kwa darasa unaona grades zinaanza kuanguka.
Concentration sio vile
Concentration, sababu sasa ubongo unahitaji sukari kufanya kazi vizuri na kufikiria kwa upesi. Unapata pia hata marks zinaanza kuanguka. So walimu wakiona mtoto anashinda akitoka kwa darasa kwenda kukojoa, ama mtoto anaamka mara nyingi kwa usiku, ama mtoto ambaye kitanda hakuwa anakojoa alafu kwa ghafla ameanza kukojoa kwa kitanda miaka 14, basi hizo ndio dalili za tunaona kwa watoto. Kwa watu wazima vitu zingine, mtu anapata kidonda haiponi. Yeah? Unachoka sana. Unaona kama ubongo pia uko na what is called mental fog, haufikiri kwa upesi.
Fogginess, hakuna ile clarity.
Unashinda na homa, unashinda kama mwanamke amesema, unapata candidiasis, hiyo ni unapata discharge kutoka sehemu za siri, unapata hizo fungal infections sehemu za siri, ukiangalia katikati ya mapaja, vidole vile tumesema. Pia hata hizo headaches, unaona watu wanapata kuumwa na kichwa kwa watoto sababu wanakojoa sana, wanapoteza maji nyingi sana, wanakuwa dehydrated.
Hiyo ni one cause of headaches kwa watoto. Kama mtoto sasa alikuwa anaketi nyuma ya darasa lakini sasa haoni, inabidi aende akisonga mbele sababu ya pia ugonjwa wa sukari inaweza kusumbua macho na vile tunaona.
Na daktari anasonga mbele. Aha.
Yeah.
Daktari, kuna wale wanauliza ugonjwa huu jamani unaweza pona? And is it something ambayo utatibu alafu umalizane nayo ama now it's lifelong?
Okay. So tufahamu hivi, ugonjwa wa kisukari aina type 1 ni ugonjwa tunatibu kwa maisha na treatment ni kitu moja pekee, insulin, sindano.
Sindano.
So mtoto lazima atumie sindano, lazima kwa kipima sukari, endelea kuonekana katika kituo cha afya. Ugonjwa wa kisukari type 2 tumesema aina tofauti ni kuna aina tofauti za kutibu. Na kila mgonjwa ni tofauti. Hakuna mgonjwa mmoja utaratibu wa kumtibu ama vile nitapanga dawa zake, vile nitapanga dozi yake itakuwa sawa na ule mwingine ataingia katika mlango wangu. Kila mgonjwa una individualize, unafanya treatment plan ambayo itakuwa specific kwake. So kuna wale watatumia sindano kutoka mara siku ya kwanza hadi mwishowe. Kuna wale tutaanza na ugonjwa, wataanza na ile tunaita emergency ketoacidosis ya sukari tuseme. Hiyo itafanyika kwa watoto ambao sukari haiko control vizuri, na pia kwa watu wakubwa inaweza fanyika. Kuna wale wanakuja, hiyo ndio mara ya kwanza tunaona ugonjwa wa sukari, ama wanakuja na mshtuko wa moyo, ama wanakuja na ugonjwa wa kiharusi stroke, alafu tunaanza na insulin.
Na hospitali
Lakini baadaye unaona tunapunguza dozi ya insulin, tunaongeza tembe, alafu baadaye anatumia tembe. Kuna wale wanafanya vizuri sana, wanafanya mazoezi, wanapoteza kilo, alafu tunatoa dawa zote. Lakini tumesema lazima aendelee kupima sukari na kuona daktari wake, na lazima aendelee kufanya hivyo hivyo maisha yake mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Si ati ugonjwa ambao iko na tibu.
Mwende
So muhimu sana, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao una manage. Hakuna kitu kama diabetes reversal ama imeisha, inaitwa remission.
imeisha. Aha.
Remission ni possible, lakini key thing lazima uendelee kupima sukari kwa daktari wako, kula vizuri, kufanya mazoezi. Mazoezi, kusema kwa upande wa mazoezi, at least nusu saa mara 5 kwa wiki fanya mazoezi. Chakula nusu ya sahani iwe mboga, robo protini, robo starchi.
Aya, daktari,
Sawa.
tuna simu kutoka Mwende. Hello Mwende.
Hello, habari yako?
Mzuri sana, karibu Uliza Daktari.
Okay, niko na mtoto wako 4 years. Yes.
Yes, tunakusikia.
Yes Mwende, tunakusikia.
Endelea Mwende.
Okay, amekuwa akicomplain sana anaumwa na private part na kukunywa maji sana kwa wingi, hata usiku anaamka like four times akikuitisha maji, and then sometimes ana complain pia anaumwa na mgongo, and then a 4-year old child unaona labda mgongo ana joke. Nimempeleka hospitali mingi, wananiambia huyo mtoto hana shida, so nashindwa shida yake ni gani, 'cause sometimes akicheza anasema amechoka, kukunywa maji, kuumwa na kasusu, anasema anaumwa na kichwa na mgongo. Unaona ni kama ana pretend 'cause he's very young. Anaweza kuwa kwa diabetes.
Yeah.
Sawa Mwende, naomba ushikilie papo hapo. Don't touch that remote. We'll be back shortly after the break with Mwende's answer and so much more.
Okay. Yeah, that's a very good.
As a parent, our biggest aspiration is to see our children succeed. But with this from Safal Building Systems, a subsidiary of MRM.
Most people, they usually undergo trauma because you don't have the resources to buy all these things. If a country like this, we cannot be able to manufacture our own insulin, it is so sad. Tunastahili kuwa na pharmaceutical industries ambazo zinastahili kuwa na huyo uwerevu wa kutengeneza insulin.
You can't really let your guard down. Anywhere he goes, you have to be careful about who he's hanging out with, that they know what the issue is. He always has to carry his kit around all the time. He's very social with his friends and his cousins and all of us, and he's really a joy to have. And he keeps saying that, Mom, one day I will get the cure to this thing.
Mambo ni matamu leo Uliza Daktari, na maswali ni mengi. Naam, wazazi wamezungumzia mambo mawili ambayo zinawatatiza. Wanaongea kuhusu access To the things they need for care, na pia wanaongea kuhusu monitoring. You have to always be alert. Lazima uishi umejiuliza, mtoto wangu yuko sawa? Na najua daktari ana majibu mawili kuhusu mambo hayo ambayo atatupatia hivi karibuni. So mwanzo tuzungumzie swali la Mwende, alafu twende tuzungumzie mambo mapya katika diabetes kuhusu monitoring na pia mambo ya watu kupata dawa bila malipo.
Mwende, ndio. Okay, good. Yeah, so kurudi kwa hiyo swali ya Mwende, so mtoto huo akona dalili zote za ugonjwa wa kisukari. So ugonjwa wa kisukari kwa wingi unaanzaga hiyo miaka 4 hadi 7, hiyo ndio inaita peak ya kwanza, alafu miaka 13 hivi hadi 17. So akona anaamka sana kukojoa usiku, anapoteza nguvu, nasikia anaumwa na mgongo, hiyo ni muscle cramps, ama mkakama wa misuli, naita muscle cramps.
Mkakama wa misuli.
So na pia unaona pia ukiangalia pia vile anaendelea katika masomo, unaweza pata ako na shida ya kuona, unaweza pata pia anapata homa sana, anapata infections za urinary tract kwa sehemu za siri. So lazima aende kwa kituo cha afya apimwe sukari, ndio kama sukari imepanda aweze kupatiwa matibabu ile anayofaa, na hiyo ni matibabu ya sindano, lakini atapelekwa na nurse educator na daktari ndio waelezee vile watapanga jinsi ya kupatiana madawa, vile atakuwa anapima, vile atakuwa anatumia glucometer, vile atakuwa anakula chakula. Na pia ni muhimu sana watakuwa integrated kwa system through DMI ambayo pia ina involve walimu kwa shule pia, ndio pia walimu pia waweze kuona dalili ambazo ni hatari kwa huyu mtoto. Labda akikuwa shule tukishaanza sindano na sukari tuseme ianguke, dalili za sukari kuanguka pia ni nini? So mtoto unaona anaanza kuchanganyikiwa ama anaweza kupoteza fahamu. So ni muhimu pia mwalimu ajue nitafanya nini nikiwa na huu mtoto katika darasa langu. So ni muhimu sana ajue labda huu mtoto sasa sukari imeanguka, ni mtoto wa kisukari aina type 1, alafu anajaribu kama amepoteza fahamu kabisa, anapiga nambari ya hospitali, asijaribu kumpatia kitu yote na mdomo sababu ashapoteza fahamu. Hiyo maji ama hiyo soda ama maji kuna sukari inaweza ingia kwa mapafu.
Basi.
So mtu yote ambaye ako na kisukari akipoteza fahamu, tafadhali, mtu akipoteza fahamu unaweka tu sukari katika kidogo, unaweka sukari, si kidogo, unaweka sukari kwa mdomo pande ya ndani ama chini ya ulimi, lakini usijaribu kumpatia, usidhubutu kumpatia soda ama kitu akiwa amepoteza fahamu, kwa sababu itaingia kwa mapafu.
Kidogo. Usimpe kitu cha kunywa.
Unapiga hospitali, unamrush na ambulance ndio apatiwe sukari katika hizi vein kubwa za mwili. Hiyo tu ndio njia ya kujaribu kuleta sukari juu.
Ya haraka. Na ili kuzuia kufika hapa, we now have new ways of monitoring sugars ambapo inaweza tuma hadi alert.
Yes. Yes.
Please tell us about that.
Oh yes. Yes, so teknolojia imeendelea. Sasa tuko na vifaa vinaitwa CGM, Continuous Glucose Monitoring, na pia ziko Kenya sasa. Bei bado ni kali, tunaangalia kama bei ya kununua ni kama 30,000 40,000 hivi, lakini ziko. Na pia ni kifaa unaona kama kwa hiyo picha, so kifaa kinawekwa hapa na si ati kitu ni unafanyia upasuaji. Ni kifaa tu kinawekwa pande ya kwa mkono, unaweza weka kwa mkono hapa hivi ama kwa tumbo, alafu iko na tube inalinganishwa kama insulin, hiyo ni insulin pump sasa.
Kinapachikwa tu.
So moja ni ya kupima tu sukari CGM. Hiyo ni kifaa iko hapa, inalinganishwa, haina tube, inalinganishwa na simu yako.
Basi.
Alafu simu unaangalia sukari yako bila kujidunga. So hiyo ni kifaa moja, CGM device. Unawekewa hapo, hiyo inalinganishwa kwa simu yako, una download app, alafu unatoa simu unaona sukari yako ni 7.4. Alafu sukari yako una daktari anaweka target, anasema sukari haifai kuenda chini ya 4. Ikienda chini ya 4 inakupatia alarm, ama sukari ikikaribia 4 inakwambia sukari yako inaanza kuanguka, tafuta kitu ya kula haraka kabla iende chini ya 4.
Kabla ishuke.
Alafu hiyo alert inaweza kuja kwa mimi daktari ama ienda kwa mzazi.
Kwa mzazi.
Na mzazi anaweza kuangalia aseme ameona alert kwa simu yake, alafu anapigia mwalimu, mwalimu, kijana yangu Christian sukari iko chini, tafadhali mtoe kwa darasa, mpatie kitu cha kula haraka haraka kabla sukari ijaanguka. Hiyo ni CGM device. Na hakuna tube. Unawekewa tu kifaa hapa, ina link na simu yako directly, simu ya mzazi na pia daktari. Pia kuna hiyo inaitwa insulin pump. Ni kifaa kingine tunaweza tumia.
Cha kupea madawa sasa.
Hiyo sasa ndio unawekewa hiyo kifaa, tunaweka pale ya tumbo, unaweza oga nayo, unaweza cheza mpira nayo, unaweza pia kuogelea, lakini si kwa muda mrefu sana. At least tunasema up to dakika 20 hivi. Hiyo sasa iko na tube, hiyo kifaa kuna hiyo device hapo iko na insulin yenyewe. Sasa badala ya kujidunga na insulin, hiyo tube ni kama tu kabox kadogo, unaweka tu kwa mshipi, iko na insulin ndani. Na hiyo inakupatia insulin Siku nzima. Na inafanywa na calculation, inakupatia dozi ya insulin kulingana na sukari yako na kulingana na kila unachokula.
What is the cost? So hakuna kusahau, hakuna kumiscalculate ama kupeana wrong.
Yes, so inafanya calculations, lakini wewe pia lazima ujue kila saa zote unapokula unajaribu kujiambia, sasa nimekula chakula hii, nilinganishe ama napima hii carbohydrate ambayo nakula, nitaongeza dose gani katika hii pump ndio niweze kula na sukari yangu isipande, lakini itakuwa ikiendelea kukupatia insulin.
Na hizi vitu umesema ziko hapa hapa, zinapatikana Kenya. Rough estimate ya cost?
Zinaweza patikana hapa, lakini bei ni kali. So pump bei ni kali sana, tunaongea kama elfu 700,000, 600 to 700,000. So hiyo ni bei kali bado, na insurance bado hawezi kusimamia hii gharama ya kifaa hiki, lakini tunapata through importation.
Hawaja.
Lakini tuseme kama kuna wazazi wanaweza taka kupata hiyo kifaa, kuna daktari tunafanya naye, daktari bingwa anaitwa Dr. Mohamed Gaman, anatusaidia labda kupata hizi devices zinakuja ndani, lakini za CGM ziko, lakini ubaya gharama bado ni iko juu.
Sawa. Zipo.
So tuna
Sawa. Kuna
tumaini yetu kama Kenya Diabetes Study Group DMI ni hii bei itashuka, na alafu mwishowe watoto wataweza kuwa na hizi devices.
kufanya hizi bei zishuke, ehe.
Lakini kitu kizuri ni sasa tuko na hii project ya DMI, zile insulin za aina zile za aina mpya, zile tunaita analogs, sasa zimepatikana na sasa tumepata grant, na sasa hawa watoto wanaweza pata for free bila malipo zile insulin mpya kabisa zinaitwa analog insulins katika vifaa vya serikali kama Mama Lucy, kama Kenyatta, kama Coast General through DMI.
Zinapatikana, ehe. Free, for free, bas. Muhimu. Popote.
Hizi ni insulin, so kuna zile tunatumia na kiamsha kinywa, chakula cha mchana na usiku, na ile ya kudunga usiku.
Haya, tuna maswali?
Sasa tunataka watoto wadunge mara 4, sababu hiyo ndio inafaa kwa watoto ambao wako na ugonjwa wa kisukari type 1, lakini ziko.
Okay.
So please, DMI Center wako Ngong Road, Dadala Place. Please tafuteni kwa website, internet, contacts ziko, lakini ujue up to 25 years of age, ugonjwa wa kisukari aina type 1 na zile insulin ambazo ni mpya za kisasa, analog insulins, watoto wanaweza pata katika vituo za afya za serikali bila malipo.
For free. Asante. Very, very, very good news for us. Now, kuna swali ambayo inauliza, hi doc, what are the possible complications of type 1 diabetes? Maswali mengine yako hapa. Mercy anauliza, my name is Mercy and I'm type 1. I got my first child in 2022 and she came out clean. Na shuka anamaanisha bila diabetes. Does she have any chance of getting it too? Swali nyingine, Steven from Eldoret, mtoto wa miaka 8 akiwa anakojoa usiku kila mara hata baada ya kuamshwa, anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari? Asbel anauliza, does type 1 diabetes change to type 2 when the child has attained adult age? Very important question. Isabel, hi daktari, I'm Isabel. We are told when you start feeding a baby below 6 months, can this cause diabetes? Karen, daktari, ningependa kuuliza ukiwa na type 1 kutoka utoto kwa miaka 30 unaweza change dawa from insulin to tablets? So hii nafikiri inaungana na ile swali nyingine ya kwanza. Can type 1 change to type 2?
Yeah, so I think to answer hizo questions sababu ziko linked, eh? So ukiwa na ugonjwa wa kisukari type 1, inabaki ugonjwa wa kisukari type 1 maisha yako yote. Na matibabu ni moja pekee, ni sindano.
Sindano.
Nimesema hivyo. Haiwezi badilika iwe type 2. Sasa ukiwa umeishi na ugonjwa wa kisukari type 1 na umefika miaka 30, hauwezi badilisha matembe.
Atiwe sasa type 2, unabaki type 1.
Unabaki type 1 na unabaki na treatment ni insulin bado, ile moja tu.
Ile moja, sindano.
So matibabu haibadiliki kwa pande ya ugonjwa wa kisukari type 1. Sawa. So kuna mtu ameuliza kama risk ya kupata, tumesema
Kama yeye alikuwa na diabetes type 1, anauliza kama mtoto wake pia anaweza pata ile type.
yeah. Oh yeah, vizuri sana. So the good news is wale ambao kuna ugonjwa wa kisukari type 1, tuseme mimi niko na ugonjwa wa kisukari type 1 na wewe hauna, risk ya watoto wetu kupata ugonjwa wa kisukari type 1 hakuna tofauti. Hakuna tofauti. So si kama ugonjwa wa kisukari type 2. So hakuna hiyo hofu ati mimi niko na ugonjwa wa kisukari type 1 na hofia mtoto wangu atapata hiyo ugonjwa. Okay? Unless huo mtoto alipata ugonjwa wa kisukari type 1 akiwa mchanga sana, kama labda miaka 3, miaka 4 hivi. Lakini kwa kawaida risk ama ile hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari ni sawa na wale wengine wote katika society ama community.
Wote. Daktari, naomba uguzie kidogo tu complications za ugonjwa huu kwa ufupi.
Okay, kwa ufupi. So ugonjwa wa kisukari, glucose ikiwa juu inaleta madhara katika sehemu nyingi kwa mwili. So kile inayofanya, tukiangalia mishipa, so mishipa ni muhimu sana kwa sababu kutoka kwa moyo inasaidia damu kuenea katika sehemu zote za mwili. So ugonjwa wa kisukari type 1 hasa inaanza kulainisha, inaleta madhara katika ukuta wa mshipa. So inaanza kulainisha hii mishipa na mafuta, cholesterol. Halafu hii mishipa inaanza kuwa nyembamba na wakati na inaleta shida ya kutiririka kwa maji.
Basi.
Ni kama vile Nairobi Water wako na bomba za maji ambazo zinasaidia kueneza maji katika sehemu zote za Nairobi. Hizi bomba zikiwa na zimefungana mahali popote, basi maji haiwezi kuenea.
Haiwezi kueleka.
Same, ugonjwa wa kisukari inafanya hii mafuta inaendelea kujengeka katika ukuta, inakuwa nyembamba sana, na sasa damu haiwezi kufika zile sehemu ambazo zile seli za mwisho zinahitaji hiyo damu kupata ile nutrients ama glucose. So tuseme kama ubongo, tuanze na ubongo.
Haya, daktari, muda wetu pia umekataa.
Yeah.
Muda umetuishia, naomba utupe your closing remarks. Yale mambo ungependa kufungia wananchi kwa leo, your key message tafadhali.
Okay. So nambari ya kwanza, ugonjwa wa kisukari remba type 2 haina dalili saa zingine, tafadhali sote tupimwe. Ukiwa hata na miaka ya 20, enda upime sukari. Kila mtu lazima apime sukari. Mama ambao wako wajawazito lazima wahakikishe waulize daktari wao kama daktari, umepima sukari yangu katika wakati huu niko na hii mimba. Na tufanye mazoezi ni muhimu sana, so at least tafuta nusu saa mara 5 kwa wiki, tukule vizuri, tuhakikishe nusu ya sahani ni mboga, vitu kama hizo. Na kama kuna risk ama hatari kwa familia yangu, lazima niwe chonjo kuhakikisha mimi nisipate hiyo ugonjwa ya kisukari. Kwa watoto kuna hizi projects za DMI, na kumbuka pia tuko na projects tuna run wakati wa holidays.
Asante.
So pia wazazi wakitaka kukuja kufanyiwa training na walimu wakati wa likizo, kuna projects zinakuwa run kutoka center yetu ya DMI. Asante sana.
Asante. Tumeshukuru sana daktari. Kweli kumekuwa na muda wa kusisimua na tungependa kukushukuru kwa kuja na kuzungumza nasi leo. Thank you for tuning in. That was Diabetes Type 1 today. We'll be back next Sunday at 8 p.m. Stay tuned and please take care.
Good.
Ile naweza ambia wazazi wale wengine, juu unaweza kuwa na mtoto hapo kwa nyumba, hujui kwa nini mtoto yako haendelei vizuri. Usiogope, enda mtoto huyo aangaliwe ni ugonjwa gani, juu hujui kama inaweza kuwa diabetes ama nini.
It's not a death sentence. At first we thought it was, but I've come to hear of people who've lived well into their 80s and beyond, and they've had very, very full lives.